Nilipiga na Follow Bugatti, nikapiga na Wiz Gang.
Follow Bugatti pia na Wiz Gang. Okay, Follow Bugatti ulipiga nayo wimbo gani na ulikuwa trendi kivipi? Yani ulitrendi sana au vipi?
Ya wimbo wa Follow Bugatti kabisa ulienda sana. Ulienda kabisa.
Na ulikuwa unaitwaje huo wimbo?
Aleba.
Aleba. Okay, na ukasema ya kwamba ulipiga wimbo na Wiz Gang. Huo wimbo ulikuwa unaitwaje?
Wimbo ambao nimepiga na Wiz Gang unaitwa Bashenji.
Bashenji. Ah, hiyo kama vile nimeisahau. Unaweza ukatupa poko kidogo hivi ili nikumbuke, maana it's long time hatukuoni kwenye game la muziki.
Yeah, hata kwangu pia ni time sana wimbo siusikizi. Mule bashenji hawe mule bashenji.
Okay.
Na mikilele ni avenu mule bashenji.
Ah, okay, hiyo nimeipata.
Yeah.
E bana, mambo vipi mtazamaji wa B Mamba TV? Mimi hapa ni Tagi Pera Nitro on B Mamba TV. Kwa ma elder brother wanapendelea sana kuniita Lero Pera. Kwa watu wa mtaani wanapendelea sana kuniita Sure Boy, maana kwamba unavyoniona ndivyo nilivyo. E bana, leo katika the best interview niko na mwanangu sana wa ukweli, ila behind the camera niko na mwanangu Jordan. Oya, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, usisahau kusubscribe, like, share na comment ili uweze kupata update zetu nyingi zaidi. E bana, leo niko na Roll Voice, msanii wetu wa kitambo sana. Tunakuja kujua kivipi amezima na kwa nini amezima. Ni muda mrefu sana yupo kimya kimziki. Tunakuja kujua shida nini na nini ni tatizo kubwa sana kwa upande wake. E bana, kama unavyomuona yupo kwenye skrini yetu ya kamera. E bana, tunakwenda kujua shida zake na maisha yake ya ndoa yapoje. Hatujui kuwa ameoa au hajaoa, maana ukitizama umri umeshaenda tayari. E bana, mambo vipi?
Poa.
Kama kawa shega, naona kama vile umepoa, yani mtu akija kawaida atakuona kama vile haupo kwenye mudi.
Shega.
Shida nini?
Hapo ndo kawaida yangu.
Kupoa ndo kawaida yako, kwa hiyo wewe ni mpole.
Yeah, vurugu siziwezi.
Na nikitazama umepigilia sana, yani kifupi umewaka,
Ah, kawaida tu.
ndo kawaida yako kila siku ukiwa nyumbani nini kuwaka.
Yaani nikiwa nyumbani kawaida yangu ni hivi tu.
Okay. Sasa ukitazama kitu kipi ambacho ukiwa nyumbani kwako ambacho waga unapenda kukifanya sana?
Napenda tu sana kuwa karibu na mke wangu.
Unapenda sana kuwa karibu na mke wako, maana kwamba tayari umeshakuwa na mke.
Ndio, na mke.
Ah, mke yani mmeshazaa au mke mna tangu kama karibia siku ngapi hivi kwenye ndoa yenu?
Sasa hivi nahisi ni kama miaka 5 hivi na tuna mtoto mmoja.
Kama miaka 5 hivi mna mtoto mmoja. Yaani kipindi kile upo msanii, mke wako ulikuwa ushakuwa naye.
Ndio.
Ah, okay. Na mtoto wenu anaitwa nani?
T Presence.
T Presence. Kwa nini umeweka hiyo T afu Presence?
Kwa sababu ni mtoto wa kike. Kwa hiyo tunaweka Presence kwa sababu mimi si kingi.
Na T?
T ndio jina lake ambalo limepangwa mimi.
Yaani yeye anaitwa T. T tu.
Yeah.
Ah. E bana, ukitazamia sana kwenye maisha yako ya muziki umekaa kimya sana, na baadhi ya mashabiki wanapenda kujua shida nini mpaka umekaa kimya, yani mpaka leo hii hatujui shida nini, tunataka tulijue jambo hilo.
Yeah. Ni kweli nimekaa kimya sana kwa muda mwingi. Shida kazi nazifanya, lakini sema tu kuzipeperusha ndo hazipeperushwi kwa sababu management inanisumbua.
Ah, okay. Kazi unafanya lakini kuzipeperusha ndo hazipeperuki. Kisa nini yani hapo ndo sijaelewa.
Bado tuna vita kubwa sana wa manager.
Okay. Na ukitizamia kwenye kundi lenu mlikuwa kama kundi la watu kama watatu sijui kama wanne hivi. Mbona leo hii niko upo mwenyewe, yani hiyo ipo vipi? Yani nasikia kama vile kuna tetesi kama mshagawahi kuvurugana, yani hapo vipi? Unaweza ukatuambiaje?
Yeah, tulivurugana kwa sababu ulijikuta nilikuwa nafanya kazi ngumu sana. Yeah, sasa tena wao walikuwa wanajibezi sana mambo yao. Sasa mimi najibezi na zoezi, wao wanajibezi na mambo yao. Kwa siku ya kwenda studio kuingia tu location ilikuwa ni usumbufu.
Okay.
Kwa hiyo ikabidi mimi niombe nijibebe mwenyewe.
Kwa hiyo Unaona vipi labda hilo likawa tatizo la mameneja kukosa msaada kwako?
Nahisi ndo hilo, kwa sababu wanataka sana kazi ya makundi makundi, na sasa hii makundi siyawezi.
Yaani unataka kazi ya wewe kama wewe. Sasa ikajitokeza mtu sasa anataka kujiunga na wewe Royal Voice, itakuwaje?
Mimi namkaribisha tu kwa sababu nitapata idea kutoka kwake na atapata idea kutoka kwangu.
Kwa hiyo unataka kumaanisha wale ambao ulikuwa nao hawakuwa na idea
Idea walikuwa nazo
ila hawakuwa serious na kazi au vipi?
hawakuwa serious.
Okay. Sasa ukitazama tayari umeshakuwa na mke. Unaona vipi labda mke ikaja kuwa changamoto kubwa kwenye mziki, maana mdhamini atafanya kusikia ya kwamba tayari ameshaoa, na ukitazama bado kwenye maisha ya mziki bado unajitafuta ili uweze kufika malengo ambaye tayari umeshakuwa na mke na mziki, na unajua siku zote ukiwa na mke afu bado upo kwenye issue nzima ya mziki, kuna mambo utakuwa unayafelisha. Hiyo nayo imekaaje?
Kwanza mimi nimeanza muziki tayari nilikwisha kuwa na mke. Yeah, na changamoto zote za ndoa ninazielewa. Kwa kuhusu kwamba changamoto zingine zitatokea kwa sababu niko na mke ndio nani kuhusu muziki, hapana. Kwa sababu nilikuwa fanya muziki tayari nilikwisha kuwa na mke.
Okay, na ukitizama ulikuwa umeshakuwa na jina ndefu sana. Hivi msanii yupi ambao ulipiga naye yani kama vile collab?
Nilipiga na Follow Bugatti, nikapiga na Wiz Gang.
Follow Bugatti pia na Wiz Gang. Okay, Follow Bugatti ulipiga naye wimbo gani na ulikuwa trendi kivipi? Yani ulitrendi sana au vipi?
Ya, wimbo wa Follow Bugatti kabisa ulienda sana. Ulienda kabisa.
Na ulikuwa unaitwaje huo wimbo?
Aleba.
Aleba. Okay, na ukasema ya kwamba ulipiga wimbo na Wiz Gang. Huo wimbo ulikuwa unaitwaje?
Wimbo ambao nimepiga na Wiz Gang unaitwa Bashenji.
Bashenji. Hiyo kama vile nimeisahau. Unaweza ukatupa poko kidogo hivi ili nikumbuke, maana it's long time hatukuoni kwenye game la muziki.
Yeah, hata kwangu pia ni time sana wimbo siusikizi. Mule bashenji hawe mule bashenji.
Okay.
Na mikilele ni avenu mule bashenji. Yeah.
Okay, hiyo nimeipata. Bana umetisha sana mwanangu. Okay, kuna jamaa fulani anaitwa Papo, sijui jina lake Papo, Alphabet Papo ndo lilikuwa jina lake.
Alphabet.
Sasa huyo jamaa vipi, amesafiri au amekaa kimya? Maana nikitazama hata siku za nyuma hapo mlikuwa mnatembea pamoja, mambo nikizani baadhi ya mambo mlikuwa nafanya pia pamoja. Inakuwa vipi sasa ukitazamia mlikuwa tayari mmeshakuwa kundi, afu ukitazamia mlikuwa ni marafiki. Sasa inakuwa vipi mmetengana ghafla ghafla?
Sisi tulitengana. Sema tu Papo ndo bado yuko busy mambo yake tu ya kwenda Dar es Salaam, anarudi, anaenda, anarudi kwa muda kukaa. Hatujapata huo muda kabisa. Lakini tuko pamoja.
Okay. Okay. Na labda mashabiki wanaweza wakataka kujua jina la mkeo anaitwa nani?
Yeah, mashabiki, mke wangu anaitwa Ashura.
Kwa nini Ashura? Maana Ashura ni jina mbovu sana. Maana Ashura ina tafsiri ya kwamba mtu yani mwanamke ambaye hajatulia. Kwa nini umelipenda hilo jina na bado anaishi nalo?
Kwanza mimi nilikuwa lengo kupata mwanamke ambaye anaitwa Ashura, na God alivyo bless nikaweza kumpata Ashura mwenyewe. Na ni Ashura kweli.
Ashura, mpe sifa zake.
Nampenda sana Ashura.
Bana, labda mashabiki wanaweza wakataka kujua neno moja kutoka kwako kwao.
Yeah, mimi nashukuru tu mashabiki ambao tunaendelea kufuatilia B Mamba TV.
Okay.
Wakae tu mkao wa kula, kazi zipo tu nyingi za Royal Voice ambazo karibuni hapa zitapeperushwa kotu. Wasisahau kusubscribe, like na kucomment.
Ila changamoto ni kwenye YouTube hauna account haijafunguliwa au vipi?
Account imeshafunguliwa, lakini sasa sijui kama wanasubiri nini kuanza kuruhusu kazi zianze kupeperushwa.
Ila manager unaye?
Yeah, manager naye.
Boss kabisa Marekani.
Ndio naye.
Okay. Bana, ulikuwa nami kipindi chote niite Nitro Bera au B Mamba TV. Baadhi ya watu wengi wanapendelea sana kuniita Sure Boy kwa sababu jinsi nilivyo. Bana, mimi ni mtu fulani hivi ambaye nimejipata kasoro sijajionyesha kwa. Bana, ngoja tu nikuage hivi. Ciao.